JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yep, channel yetu ni JPS Online TV. Sari Baba, this my name. Bieri Camera, Kelvin. Asante sana kwa ambao umesha subscribe na kucomment. Shukrani za kipekee zikuendee. Pia tunaomba ushare kupitia WhatsApp, Twitter, Telegram, YouTube, tutakuwa umetisha sana. Pia nipo na BIDO BIDO Stars, najua unamfahamu kwenye tasnia ya music. E bwana, kitu ambacho inabidi ufanye usikae mbali na screen yako. Kaa nasi mwanzo hadi mwisho. Leo tumekuja kwao moja kwa moja, tumekuja kuongea naye. Naomba tutazame je kitu ambacho kinaendelea kiupande wake. Mambo ni aje BIDO BIDO Stars?
Fresh.
Habari zinasemaje? Mbona kinyonge sana?
Niko poa tu, Mungu anasaidia. Yes, Mungu anasaidia, niko poa.
Kwa hiyo ndo hali yako ambayo kila day uwaga uko hivyo, labda ni leo sema labda siku uwaga hazifanani.
Hapana, sema ndo hali yangu ninavyokuaga tu hivyo. Sema tu kwa siku ya leo dogo ni kama homa kwa mbali, lakini sema niko poa. Yeah.
Okay, poa. Hivi siku hizi unaingia kwenye mtandao nani wa YouTube pale, unajua sakata ambalo linaendelea kiupande wako, labda kwa watu ambao wanakuzungumzia au vipi?
Yeah, naingia pia naona. Yeah.
Okay, na vipi kipindi ambacho wale masista wakina Merry pamoja na mwenzake pale walivyokuwa wanakuzungumzia sijui nini moja mbili tatu, kama wanakukashifu, yaani wanakuingilia mpaka kwenye mambo yako ya kiundani zaidi sana. Sijui swala hilo umelichukuliaje wewe kama wewe?
Mimi kama mimi niseme tu kwamba unajua siku zote katika maisha ya mahusiano, unajua Merry anapata nguvu za kusema hivyo kwa sababu unajua kwamba dada yake yupo pale na ana dada yake, na dada yake ndo alikuwa ni, naweza kusema ni mchumba wangu, sasa hivi ni ex. Kwa hiyo nasema kwamba unajua maneno ya ex waga, yani ex anaweza tu kuchukua hata kisu kuja kukupiga kwa sababu ya nini? Ya kuona kwamba ishakuwa ni ex. Na siku zote ex waga analisha maneno ambayo labda pengine mtu mwingine ukisikia unasema huyu akili zipo ama zipo. Unaweza kusema kwamba maneno mimi nayasikia sana pia naelewa, lakini tu unajua kwamba dada yake bado ananitaka. Yani nimegundua kwamba bado ananitaka, lakini mimi kwangu amefeli sana. Mimi nisha move on. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ambacho kinawasemesha pale ni wivu tu. Yeah, ni wivu tu na sio kingine kitu.
Yeah, okay, poa, safi sana. Hivi katika mahusiano wewe ni mtu ambaye waga unaacha au labda waga unaacha wewe?
Mimi waga tunamtiana tu. Nikijua kwamba huyu mtu anipendi, mimi waga namutia. Lakini sio labda pengine namwambia kwamba sikupendi, hapa no. But waga na mute tu. Kwa kama naye ata mute, don't care.
Kwa hiyo na hili la dadake na Merry, wewe ndio ambaye umeacha labda wewe ndio ambaye umeacha?
Mimi ndo nilimute kuona, unajua mimi waga sipendi mwanamke ambaye kidogo unakuja kuona kwamba atulii nini, yani sara zake mbaya nini, yani kwa masela nini, nikipita demu wako moja mbili tatu hivi na hivi. Kwa muda mwingine sawa, japokuwa tunawapenda tumekuta watulii, lakini muda mwingine kushare, unajua sio wanaume bana. Muda mwingine inauma sana. Kwa hiyo hatupendi kushare share nini, si ndo kama hivyo yani. Kwa mimi ambacho nilitoka pale ilikuwa ni kushare. Mimi waga sipendi kushare kwamba leo yuko na huyu kesho na yule. Kwa muda mwingine mimi waga sipendi kushare kusema kweli. Kwa mimi ndo nilitoka. Yeah.
Yeah, okay. Na hivi ile kauli ya kusema kwamba ex kumwombea mazuri ni unafiki, sijui kiupande wako unaizungumzia, unasemaje kuhusiana na hili swala?
Hiyo ni kweli kwa sababu unajua ikiwa kwamba mmeachana na ikiwa wewe ndo umemwacha, yeah, aweza akakuombea mazuri. Lakini mimi nina uwezo tu kumwambia bana, hongera bana, utapata mtu mwingine kama mimi, lakini sio mimi. Kwa hiyo ina maana hiyo inawezekana kama wewe ndo umeacha. Lakini kama wewe ndo umeachwa, huwezi kumwombea mtu mazuri bana, ni unafiki kama yeye tu hapo. Mimi nimewasikia afu nimewafuata, nimesema ni hatari kweli. BIDO BIDO star like that. Nikaangalia tu afu wanaongea sana, afu ndani yake ni kama mna wivu, wivu unawasumbua sana sana. Tunasema kwamba wanaeleshwa na wivu yako, siwezi nika care about that then.
Ndio, hakuna kitu ambacho unakimisi kutoka kwa sister yake na Merry pale, labda tattoo ambayo labda ulijichora kipindi ambacho mpo kwenye love?
Wapi mimi si yani simi chochote kusema kweli, bali tu unajua sometimes, unajua kwenye mahusiano, mkiwa kwenye mahusiano kuna baadhi ya mambo mengine nakiwa mtu lazima utayamisi tu. Ya unajua siku zote hata mtu awe anaongea sana, lakini unajua kuna baadhi ya sehemu zingine ni mpole kabisa yani. Mtu hata huyu ni mtundu, lakini kuna baadhi ya sehemu zingine huyu ni mpole kabisa. Lakini mara nyingi sana yani hayo mambo sio labda pengine nitakumbukia kwamba ndo ni miss kwamba ni miss kudana naye, hapana. Bali nitamiss nikiona nasema angalia ex we, hawa pia hatari kweli.
Mpaka nilikuwa natamani hata kumwambia ex pole pole mwenzako huku ndo nishafika. Napewa vitamu vya vichungu.
Ni hatari sana. Mbona unaimba kama Roc Nation na sauti kama melody zimeingiliana hivi. Basi poa, ni kwamba kuna challenge ambayo uliweza kuifanya wewe na nani na sister pale yule anaitwa Eliza pale. Hebu tuambie, na watu wameshtumu sana kama ni mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano au vipi, labda ni maneno ya watu, nataka tujue hapo zaidi sana. Ni kuachana challenge, kuna kitu ambacho kinaendelea kiupande wenu nyinyi wawili au vipi?
Kwanza niseme tu kwamba umefuatilia au walivyosema Mary na nani na dada yake, basi itakuwa kwamba haujafuatilia ambacho amewajibu mke wangu. Maana anasema kwamba kwa sasa hivi mimi sitoficha, so Eliza mimi ni wife. Wife kabisa, yani inabaki ndoa tu. Kama siku zote unajua sisi kama tuko kwenye mahusiano tushachukua kwamba haya majina yashakuwa tu ni kawaida tu, hata unaweza kumuita mchumba wako wife, hata ikawa ni mchumba wako my husband like that. Kwa ina maana yule pale mimi ni mtu wangu. Tena naweka, yani siogopi na sitaki ushauri. Yule pale ni mtu wangu. Unaweza kusema kwamba onele kusema tu kwa sababu watu wengi ishakuwa sijui hivi na hivi sijui na nini na nini, ila tu ambaye aamini na nitakuwa naye, I don't care. Tu kama hivyo yani. Kwa unaweza kusema kwamba kama watasema, kama watasema sijui kapon vipi hivi na ibana kapu, wataielewa tu baadaye kama hivyo yani.
Yeah, okay, poa, safi sana. Kipindi ambacho mnasema kwamba mpo kwenye ndoa, tutegemee ndoa itakuwa lini na yani nataka tujue michakato yote imekaaje kiupande wenu nyinyi na Eliza pale.
Hivi karibuni ndugu yangu. Sababu pengine unajua siku zote kitu ndoa ni mipango ya watu wawili. Ya, na mimi sipendi kumuoa kwa kusema kwamba ni muoe afu ni mrendezi kama hizi za kawaida kawaida kwamba eti sijui amekuja nyumbani nataka ni muoe kabisa, yani kabla ya yeye kuja nyumbani kwetu nishafanya kila kitu. Yaani nifanye kitu ambacho ni cha kitofauti kabisa. Nimpe heshima yake kama hivyo yani.
Alafu kadi kwa ex wako unatoa au utoi?
Lazima, lakini sasa kama yani wote kabisa, yani kuanzia yeye Mary na yeye nani na yeye Wema Sepetu natoa.
Ndio.
Wakija fresh, wasipokuja I don't care. Yeah.
Okay. Hivyo una kipindi ambacho unaandaa hiyo sherehe au siku ya tukio yenyewe. Hivyo tutamani msanii gani ambaye ungetaka aende kudumbuiza pale kwenye sherehe yako?
Wote tu atakayejisikia aje kunisupport, cause unajua usanii ni kila mtu. Unajua ndio maana nasema kwamba unajua katika usanii wa huu wa kuimba, usanii wote ule tu, ukiona mwenzako anahitaji support yake, basi ujue kwamba mpe support tu. Mpe, kwa sababu unajua katika maisha maybe mimi nitahitaji collab na wewe, sawa, unaniomba mimi pesa, alafu kesho unakuwa na birthday, Bido, njoo nisaidie kwenye birthday yangu. Ina maana utasikia ule uzito kuona kwamba nilipohitaji msaada wako wewe, sawa, wewe uliniomba pesa, lakini sasa vipi na mimi nikuombe pesa? Ndio maana siku zote watu wakiwa ni wasanii, kila kitu tu for free, tufanye tu tufike mbele kama hivyo yani. Kwa naweza kupenda wote tu waje kunisupport kama hivyo. Yeah.
Okay, poa. Roc Nation ana melody kali, ana sauti nzuri. Nyago ni mjanja mjanja kwenye kuimbaimba. Hivi ni mtu gani ambaye labda kiupande wako waga ungemhitaji zaidi sana kufanya naye kazi?
Naweza kusema kwamba kwa hapo ni wote wote huwa ina maana nikihitaji kufanya kazi ambayo ina melody kali na sauti nzuri inahitajika, lazima nitamhitaji Brother Rocky, kwa sababu wote ni wazuri kwenye vipengele vyao. Brother Nyago ni mjanja, sawa, na nikihitaji ngoma ya kijanja nitamtafuta yeye. Na Brother Rocky pia ni mjanja kwenye melody kali na kwenye sauti. Kwa ina maana ni utofauti, ina maana ngoma ambayo naweza nikampatia Brother Rocky siwezi nikampatia Brother Nyago. Na ngoma ambayo naweza nikampatia Brother Nyago siwezi nikampatia Brother Rocky. Kwa hiyo ndio kuna utofauti kama hivyo yani.
Okay, poa, safi sana. Niliweza kutembelea YouTube yako, ngoma ambayo umefanya na Dogo Zuu umemzidi kama sijui umewazidi. Ni kwamba nimejaribu kucheck video sijaiona pale. Sijui mchakato umekaaje hapo kwenye upande wa video.
Kwenye video hapo tulikuwa tunawasikilizia, nafikiri next week, ina maana wiki ijayo kwenye Jumamosi itakuwa kwa out. Ndio tuna plan kama hivyo yani. Kwa hiyo siku zote kwanza unasema kwamba unajua kwenye kuachia video oga mtu anasikiliza kwanza audio imepokewa vipi. Ya, lakini pia kwanza natakiwa mtu unaangalia watu wako wapi na wanataka nini, na ukileta hivi watafanya nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba video itakuwa out next week if you got a place kama hivyo yani.
Yeah, okay. Kuna kipindi ambacho labda ushawahi kuhofia kuachia kazi zako, labda kuhofia kazi zingine za watu wengine, labda inaweza kuja kupindua kazi yako?
Mimi sijawahi, kwa sababu unajua siku zote kitu kibora ukikifanya mtu hata kama umekiacha kipindi gani lazima tu itaenda. Maana unajua siku zote watu wakikuelewa tu utashangaa tu, mbona Diamond kafanya hivi, mbona mimi hivi na hivi. Kama kuna nyimbo fulani hivi ya Dogo Pattern, sijui kama Dar es Salaam wapi.
Yeah, okay, yule ambaye anaimba single sijui pia.
Yeah. Diamond naye kaposti nyimbo kama ni hakuna, lakini uone kama yake ndio inapata nafasi nyingi. Kwa sababu wanasema kwamba unajua nafasi tu ikifika watu wakiamua kukusupport, waga wanakusupport. Hapa ndugu yangu kuna watu wengi sana. Marekani kuna watu wengi, hapa kambini kuna watu wengi. Hizo sehemu zote nje ya kambini kuna watu wengi. Kuna maana hapa ukiposti kitu watu wengi tu wakikiona, wakikipenda tu watakusupport tu, hata kama haijalishi Nyago kaposti kazi, haijalishi Kizoboi kaposti kazi. Yes, but kama ni kizuri watakusupport tu. Kama hivyo, yeah.
Yeah, okay, poa. Watu wengi mara nyingi sana wanasema kwamba umeingia kwenye mfumo wa Roc Nation. Hebu tuambie kwanza mlikutana naje nyinyi na Roc Nation?
Roc Nation ni blaza, na nakasema kwamba Rocky alikuwa ni, tuseme kwamba ni mtu wangu wa karibu sana. Fupi kwamba na ndio maana maybe labda pengine kwa ule ukaribu mwingi sana maybe wakawa wanachukulia hivyo. Yeah, kwa na tushafanya mengi sana mimi na blaza. Kwa hiyo mpaka mimi kwa hivi pia naye amechangia, ya kuna mchango wake. Naweza kusema kwamba lazima tu iwe ndo kama hivyo.
Ndio, labda ulianza kwa labda kumshabikia, ulikuwa mshabiki wa kipindi ambacho labda uliingia kwenye au labda hujajulikana kwenye tasnia ya uimbaji au vipi?
Nilikuwa namkubali lakini sio kwa sababu si ni blaza. Unajua mimi nilianza kumkubali, tuseme kwamba ublaza ulikuwepo hata kabla mimi sijawa msanii. Sasa lakini pia nilianza kumkubali hata kama yani kabla hata mimi sijakuwa msanii. Sasa baada ya hapo kwa ile kumkubali ilifika time akawa anapiga mazoezi. So baada ya kupiga mazoezi akawa ni yupo lonely, yani yuko peke yake nini. Sasa kidogo nikawa na kujiingiza kabisa kwenye usanii. Sasa baada ya hapo so kwa nikawa naona jinsi anapiga gita na nini. Kwa na mimi nikawa namsaidia kupiga gita. Hasa kwenye nyimbo fulani ambayo mimi nilikujaga nayo ikawa inapiga kwenye gita. Sasa mimi kuipiga akaipendaga. Sasa ndo tukaanza kupiga nini? Mazoezi. Ndipo nilipoanza na nikaanza kufocus na mazoezi. Kwa hiyo siku zote yeye alinielekeza vitu vidogo tu. Unajua kwenye kuelekeza, kwenye kumuelekeza mtu kuimba vitu vidogo tu, lakini mambo mengine natakiwa mwenyewe kujiongeza kama hivyo yani.
Yeah, okay, poa, safi sana. Kutokana na ustaa wako, labda kuna mademu ambao labda waga wanakutongoza kwenye mitandao ya kijamii au vipi? Au labda haijawahi kutokea hata siku moja?
Nisema kwanza kunitongoza hapana. Nisiwe mnafiki kusema ukweli. Nikubali ndio watasema Bido anataka brand, lakini hapana. Yaani hapo uongo hapana. Hapana, labda pengine kunitafuta ndo kunitongoza, lakini kuniambia kwamba Bido nakupenda no, haijatokea.
Ndio. Lakini ushawahi labda kujutia kuwa star nini, kupatana na changamoto ambazo unazozipitia nyinyi, labda yale maneno kwenye mitandao ya kijamii wanakutusi nini?
Nisiwe mnafiki. No, kawaida ya star hiyo. Unajua siku zote mtu ukiwa ni star lazima utakuwa unazungumzia vibaya. Na kuna baadhi ya watu wengine unakuta hata kama kitu ni kibora lakini ana comment vibaya ili wewe umuone yeye mwenyewe, ina maana umzungumzie yeye mwenyewe. Watu wote wana comment, ngoma kali, ngoma hivi na hivi, lakini anataka yeye mwenyewe tu atakuja comment pale kitu kibaya ndio useme huyu fulani vipi, mbona huyu ndo amecomment vibaya tu, yukoje huyu? Kumbe naye anakubali kazi. Kwa muda mwingine tu kuna baadhi ya watu wengine ni wajuaji, unakuta tu anaongea ongea sana na nini, kumbe shabiki yako. Kama hivyo yani. Kwa hiyo ni kawaida sana tu sitaki kuzungumzia vibaya.
Yeah, okay, poa, safi sana. Naona muda sio rafiki. Kipindi ambacho tunaitazamia ndoa ambayo ni wewe na Eliza pale, ulisema kwamba tutegemee mwezi gani au labda ni mwezi ambao tuko nao au vipi? Nataka ukanushe kidogo, tunakwenda kumaliza kipindi hapo.
Interview zipo na kama nyinyi mpo, ina maana ikifika muda mimi nitawahitaji na nitatangaza kwamba muda wenyewe ndio umefika. Kwa hata usijali, ila sio mbali, hivi karibuni tu. Ukipenda kuja kumtembelea shemeji yako, karibu home like that.
Kwa hiyo kwamba tuzingatie kupendeza, lakini mchango wako nao sio. Kwa hiyo mambo upande wa michango tuzingatie au vipi? Au labda umejiweza kila set au sio?
Lazima kidogo akosagi. Unajua hata Diamond, hata Jux kaandaa nini harusi. Jux mimi ananishinda kitu gani? Vitu vingi sana, so ustaa, pesa, lakini kama ni mchango walimchangia mzee. Kwa hiyo kama ukiwa una mchango, bana mimi sina shida na wewe.
Ya, haya poa, safi sana, asante sana kwa kushiriki. Bwana mtazamaji wa JPS Online TV, najua leo tulikuwa tupo live kama unavyoona. Sherehe ipo karibu ya ndoa ya Na Eliza na Bido Bido. Mimi wanitaga Sari Baba OG, Beer Camera Kelvin. Kitu ambacho inabidi ufanye kama hujashare kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Twitter, Facebook, naomba ufanye hivyo, utakuwa umefanya jambo la kiungwana sana. Imeisha.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.